Tumeamua kamati ya utendaji ya tawi la Simba Burudani kupitia vikao vyake na mambo mbalimbali, tuliamua sasa tuwe na msemaji. Tulikuwa na msemaji, tumekuwa na msemaji mkubwa sasa mwenye hali ya tawi letu, ambapo mambo mbalimbali ambayo ya klabu ambayo yanakuwa yanazungumzwa au mambo ambayo nyewe kama waandishi wa habari mnataka Simba Burudani ina nini leo, ina mpango gani katika kuisupport klabu yao. Maana mambo yote haya tunafanya, lengo kubwa ni kuisupport club. Ahmed Ally ameshakuwa msemaji wa CAF. Kuna kipindi ambapo Ahmed Ally tutamwambia kazi yake ni kuzungumza na waandishi wa CAF huko, lakini huku nchini wasemaji wa matawi wanatosha kabisa kushughulika na hawa watu wenye rangi zao. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo kubwa, na kwa heshima kabisa tunapenda kumtambulisha ndugu yetu LAXY kama msemaji rasmi wa tawi la Simba Burudani, ambapo atakuwa anazungumza yale yanayohusiana na Simba Burudani. Mkihitaji nyie waandishi, najua mechi ikiisha pale Taifa, mkitaka kujua maoni yetu kama Simba Burudani tuna maoni gani kuhusiana na mechi hiyo, atawaeleza pale Taifa. Sehemu yoyote ambapo kuna uwakilishi ambao Simba Burudani uwakilishi wake, na mnataka kusikia kauli ya Simba Burudani ni nini, mtamuuliza. Maendeleo tumewambia tuna kampuni, mtatuuliza. Tunasafiri, tunaenda wapi, afisa habari atakuwa anatoa habari hizo na majukumu mbalimbali. LAXY ni mtu ambaye amejipambanua mapema kuipenda klabu yake. Kikubwa, kwa nini LAXY? Unaweza mkauliza waandishi wa habari. LAXY ni mtu ambaye amejipambanua muda mrefu kuwa mwana Simba, tofauti na career anayoifanya, kazi yake anayoifanya, na sanaa anayoifanya, lakini watu wakifika image ya usimba wake imeanza kutangulia. Ni mtu ambaye ana biashara nyingi, lakini unajua hizi biashara zetu saa nyingine zinaangalia utimu, lakini yeye aliamua kabisa pamoja na hiyo biashara inaangalia utimu, mimi nimeamua kuchagua Simba. Ni mtu mwenye mapenzi ya Simba ambaye ameyaonyesha kila mtu mwana Simba anatumia hata baadhi ya clip zake kuwazodoa wenzetu wale wa rangi zile. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akionyesha mapenzi yake, akionyesha juhudi zake, amekuwa na mchango mkubwa kuisupport club kwa kuwaonyesha. Mimi tumekuwa tukitumia clip zake na nini kuwazodoa wenzetu. Kwa hiyo ndio ambapo sababu hizo tumekuwa tukimwangalia kwa muda mrefu, na kamati ya utendaji ikaamua tumweke kama msemaji wetu ambaye atakuwa anazungumza mambo mengi. Najua mnamjua, ni mtu kwenye tasnia hii ya habari, na anajua ni wapi apite, ni wapi afanye ili burudani isikike na watu muijue burudani inafanya nini katika kuisupport. Tunasema information is power. Hata burudani tukifanya mambo gani, lakini kama hayazungumzwi yanafanywa nini, yanaweza kaonekana ni mambo ya kawaida. Ndipo ambapo tumetafuta msemaji mwenye ukubwa huo, na ili msipate shida waandishi kwamba burudani ina nini. Sasa hivi mna mtu ambaye mnaweza kumuuliza burudani kuna jambo gani kama tawi. Kwa hilo ndo jambo kubwa. Ndugu yetu LAXY, ni kukaribishe uweze kuzungumza na wanasimba na wanasimba burudani walivyokupokea kama msemaji wao, useme jambo. Alafu baadaye tutakaribisha na ndugu zetu ambao ni marafiki wa Simba Burudani. Karibu sana.
Mpaka nikae hapo.
Yeah, haya lazima upite hapo.
Maana hichi kiti kuwekwa hapa, kukaa katikati hapa sio kitu kidogo.
Yes.
Jamani, ndugu waandishi, habari zenu za wakati huu? Bwana, naona kama gari sasa imepata dereva hivi. Okay, jamani, kwanza nipende tu kusema kwamba namshukuru sana Mungu kwa kupata nafasi hii. Pili, nashukuru klabu yangu ya Simba Sports Club na mashabiki wote wa Simba na hata wale manyoka nyoka pia nashukuru. Tatu, nimshukuru mwenyekiti wa Simba Burudani na wanachama wote wa Simba Burudani na hata wale wapenzi na mashabiki wa Simba Burudani kwa nafasi hii ya usemaji wa tawi la Simba Burudani. Mimi napenda kuwaita matajiri wa kaskazini. Kwa hiyo nimefurahi sana kujiunga nao na nafikiri ni wakati wangu mzuri na ni historia kubwa katika maisha yangu kwa sababu sio kitu kidogo. Na mimi nilikuwa Simba Burudani kabla sijawa Simba Burudani.
Nimekuwa nikifuatilia kwa sababu hata ile safari ambayo walienda kule nilikuwa nikifuatilia mimi mwenyewe, ilinishangaza nikajiuliza, yani tangu naanza kufuatilia mpira katika mechi kadhaa hizi sijawahi kuona tawi limesafiri likaenda nje. Maana tukisema limeenda nje sio limepanda bodaboda, nazungumzia ile matawi ambayo yamepanda ndege. Ni Simba Burudani tu pekee ambaye imeweza kutoka hapa kwenda nje. Kwa hiyo walipokuja kuniambia kwamba wanahitaji huduma yangu, kwanza niliona kama surprise, afu nilipata mshangao hivi nikaona okay fine, nafikiri na deserve hiyo nafasi. Kwa hiyo nimeshukuru sana. Kwa hivyo of course ni shukrani nyingi, nikianza kuzielezea hapa mambo yatakuwa mengi sana, lakini mimi ni waahidi tu wana Simba Burudani, niko tayari kuwatumikia, niko tayari kufanya kile ambacho nakiweza kwa namna yoyote ile ili kuhakikisha gurudumu la Simba Burudani linafika pale ambako linastahili kufika, kwa sababu nikikwambia nimepewa inaitwa profile kwa sisi ambao tumesoma soma sana HGK na nyinyi subirini kwanza, nazungumzia na PCM na PCB. HGK mtatulieni tuache kidogo. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumesoma soma sana, nimepewa ile profile bwana, nimeambiwa pale ambaye sijasoma ni mimi ambaye ni PCB. Pale kuna mawaziri wa vyuo vikuu, kuna mashabiki wanatoka mpaka umewasahau wale ambao wanatoka Ukraine, kuna watu wanatoka Marekani kule. Tuna wanachama wengi. Kwa hiyo cha msingi mimi tu nione, kwa sababu kwa nafasi yangu niombe tu watu waje wajiunge na Simba Burudani, nafasi bado zipo. Na pale kusema ukweli, labda kitu ambacho cha kukushauri tu kabla hujafika kwenye Simba Burudani, hakikisha uko vizuri, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko tu anaelea tu kama bendera. Yaani pale kuna watu ambao wako smart, sio kwamba wauni wauni ambao wanaongea ongea vitu ambavyo havieleweki. Pale ni tawi ambalo lina watu ambao wako smart. Utafika pale utapata mpaka bima, utasajiliwa. Mimi sikufichi, ndio tawi pekee ambalo lina TIN number. Kwa hiyo sijaenda kwenye tawi lenye matatizo matatizo, hata ukiniangalia hivi. So niona wenyewe unajua kabisa kwamba nashaanza kunukia nukia hela. Na huu ni mwanzo. Yani na huu ni mwanzo, mambo mazuri yanakuja. Kwa hiyo ni tawi pekee ambalo lina ofisi. Mimi naongea tu juu juu kwa sababu hapa mimi nimeambiwa tu nitoe shukrani, lakini nakupa tu juu juu, ni tawi pekee ambalo lina ofisi. Nikisema ofisi sio frame. Kodi 30,000, lina ofisi. Ni tawi pekee ambalo lina ofisi. Makao makuu yake ni pale Arusha. Karibuni sana Arusha jamani. Kwa hiyo lakini kwa mikoa mingine kwa hapa Tanzania inapatikana mikoa 19 Simba Burudani. Kwa hiyo usiseme tu kwamba so Arusha inakuwaje, mbona iko Arusha? Unaweza kwa Simba Burudani zeni kwa katika mkoa ambao huo wewe upo. Kwa hiyo karibuni sana Simba Burudani. Mimi niwashukuru sana nyote na naombeni support yenu na tuombeane sana Mungu katika hii kazi mpya ambayo nakwenda kuianza. Yaani hapa unajua nitaka niseme majirani. Nishazoea tena. Okay, asanteni sana jamani. Mimi nashukuru sana. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Asante.